Kwa huzuni kubwa pamoja na majonzi, Juma Lokole ameweza kuweka wazi kupitia moja ya kipindi cha Wasafi FM kinachofahamika kwa jina la Mashamsham chanzo na sababu ya kifo ambacho kimeweza kumfanya mpaka Wema Sepetu akaweza kujikuta analia sana, lakini pia inasemekana mpaka ikafikia hatua ikabidi wamnyamazishe tu kwamba Wema Sepetu, hali ulionayo sio shwari kabisa. Nataka nikuwekee clip ya Juma Lokole hapa, msikilize kile ambacho ameweza kuzungumza, sababu ilikuwa ni nini hasa na kwa nini yametokea haya yote na imekuwaje kwaje. Bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa nitakapokuletea updates nyingine. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole anashare na sisi hapa, sababu kubwa kifo cha Manunu. Msikilize Juma Lokole.
Pole kwanza kwa msiba.
Jamani, asante sana. Asante sana. Ni msiba ambao msiba wetu wote wa Tanzania. Jua Manunu alikuwa ni mtu ambaye akikuona lazima akukimbilie,
Mhm. Mm.
Mm.
akulilie. Sijui ni mdefine vipi Manunu.
Kipenzi cha watu.
Kipenzi cha watu.
Mm.
Yaani watu ambao walishai kuishi na Manunu wanamjua Manunu.
Mm. Eh, wanakuona.
Mm.
Wema amelia.
Mm.
Nimeona.
Wema amelia kweli kweli.
Mhm.
Tukamwambia don't cry.
Kwa kweli tu.
Jamani, na ukilia sana unakufuru.
Kiukweli mimi nimerudi asubuhi.
Eh, eh.
Tuliweka matanga, tulizika jana.
Ulikuwa msibani.
Jamani.
Manunu alikuwa Mwarabu.
Eh.
Si
Mm.
Kwa tusingekaa muda mrefu.
unajua vya Waarabu haviruhusiwi.
Yeah.
Manunu tumepumzisha sasa hivi na watoto wake wote tumewapumzisha.
Mm.
Kwa hiyo hivyo jambo la kusikitisha kwa kweli.
Mm. Ni changamoto ya uzazi.
Kifo cha uzazi kimemfikia Manunu.
Mm.
Kwa hiyo Wema asisononeke sana kwa sababu heri inakuja mbele yake.
Eh.
Moja ya kitu ambacho kimeweza kunistusha sana kwenye hiki ambacho kimetokea kwa upande wa Wema Sepetu ni namna ambavyo huyu mbwa wa Wema Sepetu alivyokuwa amepewa care. Of course inaonekana ni kuna namna alikuwa anajaliwa zaidi ya kawaida yani, kwa sababu ukijaribu kutazama clip za Wema jinsi alivyokuwa analia na ukiona jinsi ambavyo walikuwa wanamkea, alikuwa amemtengea mpaka bajeti yake kabisa kwamba hii ndio ni bajeti ya Manunu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaishi vizuri kabisa. So Wema anajiona kama vile amepoteza kitu fulani kikubwa sana katika maisha yake ambacho of course ni unforgettable. Sijui itakuwaje huko mbele, lakini kama ulivyomsikia Juma Lokole kwamba unavyopoteza kitu fulani maybe kuna neema inakuja mbele yake. So pole sana kwa Wema Sepetu, lakini kwa upande wako umelichukuliaje hili jinsi ambavyo umeweza kumkea huyu mbwa wake mpaka kufikia hali hii hapa hivi, ni sahihi au sio sahihi? Tupe kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.